Sawa, twende kwenye zoezi la uzinduzi wa jezi kwa vilabu vyetu ambavyo vinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa hapa nyumbani Tanzania. Na wazungumzia wananchi Young Africans ambao wao wanatuwakilisha kwenye kombe la mabingwa barani Afrika, wakati Simba wanatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Jana Novemba 20 tulishuhudia uzinduzi wa jezi ambazo zitakwenda kutumika huko Novemba 26. Tunafahamu Yanga atakuwa na kibarua katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal ya Sudani, wakati Novemba 27 ni Simba Sports Club dhidi ya FC Bravo katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Bwana, mimi kwenye kisomea changu hapa najaribu kuzipitia, pasina shaka na wewe ambaye umebarikiwa kuwa na simu janja unatazama sasa hivi litwende sambamba kwa kile ambacho tunakizungumza hapa, na wewe kama una maoni basi utatuandikia kupitia 0739103300 Kombo. Naangalia jezi za wananchi Young Africans ambao wao wako ligi ya mabingwa. Kuna jezi ile ambayo ina kijani, ina weusi juu na ina kama blue bahari fulani hivi katikati. Lakini kuna hii jezi ambayo ni rangi kama ya gold fulani hivi, sijui ni unjano ambao umekolea zaidi ukawa kama na gold. Lakini pia kuna rangi nyeusi, ina nyeusi lakini na kijani kwenye kola pamoja na kwenye mikono huku. Lakini tukija kwenye klabu ya Simba Sports Club, kwenye jezi ambazo wamezindua kuna jezi nyekundu ambayo ina mistari meupe kwenye kola pamoja na mikononi, katikati kama kawaida amekaa mdhamini. Lakini kuna jezi nyeupe ambayo utofauti wake nyeupe na nyekundu, hii nyekundu ina kama V hapa kwenye kola, alafu ina mistari meupe ambayo imezunguka. Lakini hii nyeupe iko round kwenye kola, iko round na ina mistari pia meupe ambayo imepita pale pamoja na nyekundu na nyeupe kwenye mikono. Lakini jezi namba 3 ni jezi ambayo ina, hii tunasema ni blue bahari, ina blue bahari, ina wekundu kidogo kwenye kola na kwenye mikono, lakini weupe pia haujakosekana. Nafikiri kwa Simba hii ndio jezi ambayo inazungumzwa, na kwa Young Africa ni jezi ambayo nimeitaja hapo kama unjano ambao umepitiliza umeenda kwenye goldi. Ndio jezi ambazo zinazungumzwa kwamba hawa wabunifu wawili wa vilabu viwili vikubwa hapa nyumbani Tanzania, mabarani Afrika, wametoka nje ya uhalisia wao. Kwa maoni yangu mimi binafsi, mwanzoni kabisa nilizungumza kwamba sio dhambi, wakati mwingine mbunifu anaangalia soko la biashara zaidi na sio lazima kila mara rangi iwe ile ile. Kwako Kombo, chambuzi la kimataifa, baada ya kushuhudia uzi wa vilabu vyetu viwili, big yes, big no.
Unajua swala la kwanza umeongea vizuri. Swala la ubunifu ni swala la mtu binafsi, yeye jinsi ambavyo anatengeneza, kwa sababu unajua jezi zinatengenezwa kwa concept, yani mbunifu anakaa alafu anajaribu kutafuta wazo la kina kabisa ambalo linaweza likawa limebeba vitu vingi sana kwenye club, kwa sababu kila chochote kinachofanyika kwenye jezi kwa maana ya ubunifu inabeba picha nyingi na tafsiri nyingi kuhusu club jinsi ambavyo inatakiwa iwe. Kwa hiyo na ndio maana jezi kwa mfano za Yanga ukiangalia toka Sheria Ngowi ameanza kuzitengeneza, unaona ni jezi ambazo zimebeba historia, yani ni wanasema jezi lazima iseme inasema nini. Kuna kipindi tuliona iliwekwa kama watu wako Kariakoo hivi kama unakumbuka, baadaye ikawa imebeba namba za ubingwa ambao Yanga wamechukua na vitu kama hivyo kwenye zile pattern za jezi ukiziangalia. Sasa tunapozungumzia club inakuwa ina vitu ambavyo ni vinabeba alama. Yani mojawapo ni rangi za jezi, lakini kitu kingine ukienda ni logo, kwa maana ya chapa. Ukiangalia chapa ya klabu hata kama itapitia mabadiliko, lakini haitakiwi kubadilika sana, kwa sababu inakuwa imebeba alama kwa kiasi kikubwa ya timu husika. Kwa mfano tukisema Arsenal the Gunners, ukiangalia chapa yao kwa maana ya logo, utaona pale kuna mtutu wa bunduki. Umeona? Na ni kwa sababu gani? Ule mtutu wa bunduki unabeba historia kubwa sana ya Arsenal, moja ya vilabu ambavyo vinatajwa vilitokana na wafanyakazi au watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza silaha. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ina portray mazingira halisi ya kihistoria ya klabu. Chapa. Kwa hata chapa ni moja ya alama, lakini unakuja rangi ya jezi ina tafsiri kubwa sana ya timu, na ni kwa sababu inakuwa tayari ile rangi imeshajulikana, kama ni nyekundu ni nyekundu, njano ni njano. Kwa hiyo ukisema Simba Sports Club, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani ni timu ambayo iko namna hii na huwa inavaa jezi za rangi hii, kwa sababu hata kibiashara pia inakuweka kwenye soko vizuri na unakuwa unatambulika kwamba wewe ni Simba na jezi yako ni nyekundu, kwa maana zile jezi, zile rangi kuu nyekundu, I think na nyeupe. Lakini ukienda kwa Yanga inajulikana kwa kabisa kwamba wao walishajitambulisha, jezi zao ni rangi rangi ya kijani pamoja na njano kama rangi mama. Sasa ikitokea jezi nyingine, yani zimetengenezwa jezi takriban labda tatu, alafu hakuna jezi moja yenye rangi mama, mi nafikiri hilo ndo linaweza likawa kosa. Sasa swala la msingi ambalo mimi na wewe tunapaswa tujiulize, labda na mtu mwingine na msikilizaji, je, kwenye hizi rangi ambazo, kwenye hizi jezi ambazo tukianza na Yanga wamezitengeneza, kuna jezi na rangi mama
Jezi ya kijani ipo.
ya kijani ipo, si ndio? Kwa hiyo hakuna ubaya, lakini ukiangalia ile jezi yenye rangi ya dhahabu nafikiri ina reflect unjano fulani.
Yeah. Yeah, hii hapa. Ndio nikasema unjano uliopitiliza.
Kwa hiyo mimi ingekuwa kama Sheria Ngowi ametoka kabisa kwenye zile rangi mama, yani hakuna hata jezi moja yenye rangi mama, hapo labda kidogo tungeweza kusema sio sawa. Lakini hizi jezi nyingine mbili, kwa mfano hiyo ya gold, kuitengenezea mazingira ya rangi nyingine ambayo inabeba unjano sio mbaya, kwa sababu ukiangalia rangi ya dhahabu haipishani sana, hatuwezi kusema dhahabu ni njano moja kwa moja, lakini kuna mazingira ya kimuonekano hiyo jezi inafanana na jezi ya njano. Ukienda kwa Simba unaweza ukawapa hongera, kwa sababu Simba pia wao kikubwa ambacho wamekuwa wakihakikisha kwamba wana kimaintain ni mazingira mazima ya muonekano wa jezi yao kwa kuzingatia rangi zao, na ndio maana unaona ile nyekundu imekoa kabisa ni nyekundu.
Yeah.
Ukienda kwenye nyeupe vivyo hivyo. Nafikiri wanakuaga pia na jezi ya rangi ya blue ambayo pia unaona imewekwa kabisa blue plain.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa sababu pia hizi jezi ni biashara, na kwenye soko kila mtu anataka kuona namna gani ambavyo anaweza akazimarket vizuri hizi jezi, na mwisho wa siku zikawa ni sehemu kubwa kabisa ya chanzo cha mapato makubwa kabisa kwenye club. Kwa kila mtu ana namna anafikiria hivi, anafikiria vile. Kwa Sheria Ngowi amefikiria hivi, watu madesigner wa Simba pia wamefikiria hivi. Cha msingi mwisho wa siku tutataka kujua hizi jezi kila mtu ameingiza mapato kwa kiasi gani. Na mimi huwa kwa tafiti ndogo ambazo nimefanya, jezi za Simba na Yanga zinavyokuwa zimetoka, sidhani kama mashabiki wengi huwa wanaziangalia katika jicho la ubunifu, na ndo maana au kibiashara, na ndo maana hata ukijaribu kutazama Yanga hata watoe jezi nzuri vipi, watu wa Simba watasema wametoa jezi mbaya.
La kibiashara.
Simba hata watoe jezi nzuri vipi, watu wa Yanga watasema wametoa jezi, mashabiki wa Yanga watasema. Kwa kila mtu anaamini jezi yake ni nzuri. Kwa hiyo hiyo pia ni kwa upande mmoja wa shilingi ni faida kwa wanaotengeneza hizi jezi, kwa sababu hata kama wakati mwingine hawajazitengeneza jezi katika ubora mkubwa, lakini yale majigambo na ushindani wa hizi timu, kila mmoja kuamini kwamba wao wametengeneza jezi nzuri, nafikiri inawasaidia pia kwenye kupush mauzo ya hizi jezi. Na Mimi season zote ambazo jezi zimetengenezwa nzuri, zimetengenezwa mbaya, jezi huwa zinaisha. Kwa hiyo sasa hapo ndo swala la msingi pia linakuja. Je, mashabiki wananunua nini? Wananunua uzuri wa jezi au wananunua ile value ambayo timu tayari inakuwa imeshatengeneza? Nafikiri jibu la value ndo jibu la msingi, kwa sababu sifikiri kama mashabiki huwa wanakaa na kuanalyze vizuri kwamba hii jezi kali, hizi nyingine tusinunue, tununue hii.
Sahihi ulichokizungumza. Tuungane na Musa Mtewele ambaye yupo maeneo ya Makulu akizungumza na wadau wa soka baada ya kushuhudia uzinduzi wa jezi hizi za vilabu viwili ambavyo vinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, kombe la mabingwa barani Afrika pamoja pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Barani.